Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Tuko na Malkiz. Nafikiri sio mgeni kwenye macho ya watu, wengi wanamfahamu, lakini kwa wasiomfahamu labda ni intro tu kidogo. Ni msichana fulani hivi, wengine wanaweza kusema ni tomboy kutokana na karakta yake, lakini pia kuna sifa ambazo alikuwa nazo za kuwa lesbian ama msagaji kwa Kiswahili. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye, utapiga naye sana story, alafu utajua vitu vingi sana kuhusu yeye. Malkiz, inakuwaje mzee wangu?
Poa sana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa kama dawa.
Bwana, kwanza Malkiz, watu wamekuwa sitamani sana tuzungumzie kuhusiana na tabia yako ambayo watu walikuwa wakifahamu, though umeshaacha, lakini nilitamani tuzungumze kwa sababu kuna kitu nataka tuwafundishe jamii, kuna kitu jamii ingependa kujifunza kupitia wewe. Labda kwanza kabla tuendelee na chochote, mimi nataka nimfahamu Malkiz na watu pia ambao wanatazama sasa hivi wanataka kumfahamu Malkiz. Amekulia katika familia namna gani, ilikuwaje?
Well, mi nimekulia katika familia ambayo imeshika dini, inaijua dini ya Kiislamu. Na yani, babangu amefariki nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka 9, 2005. Yeah, and then tukaishi na mama kwa muda mrefu. So as we all know kwamba katika maisha kila mzazi anakuwa na formula ya kumlea mtoto wake. Yes, so kwa hiyo hata sisi tulikuwa na formula mama yetu alikuwa anatulea baada ya baba yetu kufa, ambayo ilikuwa ni ya yeye tu kama yeye, yani sisi kiongozi wetu alikuwa yeye, kila kitu alikuwa ni yeye peke yake. Hakuna ndugu, hakuna mtu yote ambaye tushai kumuona akitusaidia ama kitu chochote. Sijui yeye na ndugu zake, lakini kwa sisi wadogo tulikuwa tufahamu. Kwa hiyo alipokuja kufariki mwaka 2010, nilikuwa na miaka 13, nilikuwa grade 7 na ndio nilikuwa namalizia. Kwa hiyo tukachukuliwa na ndugu upande wa mama. Yeah, kwa hiyo kwenda kule formula ikawa ni nyingine tofauti. Well, ndugu zangu walikuwa wameshika dini, maana ilikuwa tukienda school, tukirudi na kuna madrasa, madrasa ya saa 10, kuna madrasa saa 2 usiku. Yeah, so but as I said, formula ni tofauti aliyotulea mama yetu na iliyokuwa kule, kwa sababu kule unakutana na watu wengi, unakutana na ndugu, cousins, bibi, uncle, auntie na yeah. So life kidogo ilikuwa ni tough, na ukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea mimi kama mtoto. So sikuwahi kumwambia mamangu, alafu nilikuwa natamani kumwambia lakini nashindwa kwa sababu ya 1 2 3 4. Yeah, na tulivyoenda kule pia ikanipa ugumu pia mimi wa kuzidi kuongea, kwa sababu kwanza formula ilikuwa ni tofauti. Unajua mama yetu alikuwa na tabia ya kutuangalia sisi watoto wake, yani hataki akisafiri akirudi lazima aende shule akaangalie kama tumereport kama hivi, kila kitu make sure kwamba iko all good. Ilivyoenda kule, so life ilikuwa different kwa sababu kila mtu alikuwa, na siwezi nikawalaumu ndugu zangu kwa sababu tulikuwa tupo wengi, kama mjomba wangu watoto wa dada zake walikuwa wako wengi, bibi yangu alikuwa na vijukuu mpaka watukuu wakina sisi mpaka watoto wengine. Kwa hiyo upendo ulikuwa umepungua. Unajua ukishazoea kuwa na mama, all the affection akikupa, alafu ukienda sehemu nyingine unakuta kama kuna kitu kimepungua, inakuwa ni shida. Kwa hiyo ilikuwa imezidi kunipa ugumu wa maisha mimi. So nikaona mbona kila mtu huku yuko na resi zake, hakuna hata mtu mmoja ananijali, unajua. So ile iliniathiri pia psychologically. So yeah, I can say that nimekulia katika familia ambayo nimekosa mapenzi ya kutosheleza baada ya mamangu kufariki. Ya, japokuwa hata ndugu zangu wengine si, I don't know what happened, lakini I believe kwamba hata wao pia walikuwa too busy enough kwa sababu nao wana watoto na wana familia zao na nini, so hata ule upendo wa kutosha ambao sikupata kwao siwezi nika blame kutokana na majukumu pia wao walikuwa nayo. Yeah.
Kwanza pole sana kwa kufiwa na mama.
Thank you so much.
Okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo, sikutaka sana tugusie habari za lesbian na mambo mengine kama, lakini nataka mtu ambaye anatazama sasa hivi ajifunze, kwa sababu wapo wazazi ambao sio wewe wa kwanza by the way, wapo ambao kuna watu wengine labda wanafanya hivyo, lakini nataka watu wajifunze kupitia wewe. Labda unaweza ukatueleza ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika masuala ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja, yani kuwa msagaji, ilikuwaje?
Well, nilivyokuwa na miaka 9 baada ya babangu kufariki, nilikuwa sexually harassed na mtoto wa babu yangu ambaye tulikuwa tukiishi mtaa mmoja pale nyumbani. So that led me kufanya vitu vyote, kwa sababu hata sasa hivi nimekuwa I'm trying to figure myself out, naona kuna vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuvifanya kama kutaka kuwa na ile power, yeye mbona akaweza kunifanyia vile. Alafu pia kwa mtoto akishaanza kufanyiwa vitu ambavyo ni above age yake kama hivi vya kutaka kubakwa ama kuwa molested, Inakuwa inamaathiri kwa kiasi kikubwa. Ndio maana hata kuna wengine so mimi tu ambao mimi nimefikia hatua ya kufanya vile ambavyo nilikuwa nikifanya, kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Lakini kuna wengine wanakuwa prostitutes, wanakuwa malaya kwa sababu tayari ile urge ya kutaka kufanya mapenzi walisha experience toka wakiwa mdogo. Sasa mimi kilichonitokea ni kwamba nilikuwa natamani kuwashirikisha wale wenzangu ambao nilikuwa nikicheza nao, lakini kila nikiwaangalia naona nashindwa ni vipi nitafanya au ni vipi, kwa sababu nataka niwaonyeshe, mimi nilikuwa nafanyiwa 1 2 3 4. Kwa sababu kama mtu mzima vile akimuona mwenzie kasuka naye anataka kwenda kusuka vile vile, au kaona kavaa nguo hii, sasa ndo hata mtoto pia ana tabia hizo hizo. Mtoto anamuona mwenzie ndo boss wake, wengine wanakuwa na mabosi zao, wengine wanakuwa na malida zao, wengine wanakuwa washikaji kama hivyo. So nilikuwa natamani ku introduce zile habits kwa wenzangu, lakini kila nikitazama naona hakuna sehemu ya kwenda kuintroduce. So one day tumekaa tunaangalia movie, kwa sisi tulikuwa tuna habit ya kuangalia movie, sababu mtaa mzima kwenye TV tulikuwa wawili tu. Mdogo wangu, ndugu yangu ambaye nimecheza naye, age mate wangu na sisi kwetu. Kwa hiyo tukienda kule upande wa pili tunakaaga wote, tunaangalia movie nini. So nilikuwa nimekaa na rafiki yangu wa kike, jirani yangu alikuwa mdogo, tulikuwa wote wadogo age sawa. Sasa kila nikimfanyia vile ambavyo mimi nafanyiwa, naona yeye akakaa kimya, hakusema wala kushtuka wala kunini. So as a kid kuona mtoto mwenzangu amekaa kimya, nikaona kwa maybe it's right to do this. Maybe it's okay cause mbona hata huyo mjomba wangu amenifanyia. So na mimi nimemfanyia, mbona huyu hajasema au hajaenda kunisemea au nini, maana kumbe ni sawa kufanya. So as days go on nikawa naendelea. So natamani kufanya, sometimes naambia na force kwa mama, kwa sababu sisi kwetu tulikuwa tuna curfew. Curfew maana yake ni kuna muda ambao unatoka nje na kuna muda mna kutoka nje. So mkifanya vizuri sometimes kwa shule nini, yani mnaruhusiwa kutoka saa 10, 1 hour at least. Na siku za Jumapili sometimes mkimtibua kabisa hata mwezi mzima mtoke. Yani tukimwomba sana huwa anasema basi ombeni marafiki zenu mje, kwa sababu sisi kwetu kuna uwanja mkubwa, fence, alafu nyumba iko katikati na uwanja unazunguka. So tunaitwa ndani, tunacheza mpira, PlayStation nilikuwa nikitoa na nini. So kila saa nilikuwa namforce ma, kwa sababu kule nje hakuna sehemu ya kuchezea. So namforce ma aturuhusu tuingie ndani. So kuingia ndani tunacheza hide and seek, kombolela, huko some things na happen with the same person ambaye mimi nimeanza kuintroduce ile tabia kwake. Yeah. So na ndio maana hata sasa hivi nimekaa, I'm like nafikiria nimeanza kumtambua Mungu na kujua nini anapenda na kutaka kumjua zaidi na vitu gani ambavyo mimi nilikuwa nakosea na niepushe na vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya. Nimekuja ku realize napata ile development, ideas development ya kwamba I'm trying to figure myself out. Mungu nisaidie. So the only thing that comes on my mind ni kwamba kumbe mimi nilifanyiwa na mimi nika introduce habit kwa mtu mwingine, kwa mtoto mwenzangu. Same thing inaweza ikawa inatokea kwa watoto wengine. Yaani kwamba kuna mtu anafanyiwa alafu then na yeye yule mtoto kwa sababu wenzake ni wale wale watoto wanaenda kuintroduce ile habit. Au pia inawezekana kwamba mtoto labda anaweza akawa ni wa kiume amelawitiwa miaka 13, kuna na wateja na watu wa kila aina. Yeye yule mtoto kwa sababu yeye hawezi kwenda kuwafanyia wakubwa, kwa hiyo atakaenda kumfanyia ni wale wa miaka 7, 8, 6. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna cases nyingi za watoto kulawitiana wenyewe kwa wenyewe. So same thing that happened. Kwa hiyo nina experience. Maana nikikaa nikimwomba Mungu hiyo inakuja, the ideas inakuja kwamba okay, Keys, you know what, you need to share your story kwa sababu this might be happening to other people. Inaweza kana tokea kwa watoto wengine, na kwa sababu wewe unajua na unakaa kimya, na mimi nimekupa huo ufunuo wewe kuelewa nini kimekutokea, alafu unakaa kimya, na maana ni sawa na you're trying to push an agenda ambayo unajua deep down sio sawa kufanya. Yes. So after my mom died, sikuwahi kumwambia mamangu kwa sababu kilichotokea huyo aliniambia nisiseme. So nikatoka nikaenda, ndio mamangu alifariki, tukaenda kukaa kwa wazazi wetu, and then kule sasa ikawa new formula. Unajua mamangu alikuwa akihisi na alikuwa anajua, anahisi kwamba au alishaambiwa kwamba kuna hii tatizo, kuna mtoto ana tatizo, au yeye mwenyewe kama mzazi anaona, ila alikuwa hataki kuamini. Hapana, hapana, hii haiwezi kumtokea mtoto wangu, hapana, sio mwanangu mimi.
Yaani alikuwa anahisi sasa kwamba unafanya hiyo michezo ya usagaji au alikuwa anahisi kwamba umelawitiwa na uncle?
Na kufanya michezo ya lesbianism, yes, ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja. So hata kuna kipindi school alishawahi kuitwa Akaambiwa mtoto wako na kuna mtoto fulani na 1 2 3 4, and then nafikiri ilim devastate kiasi, ilimfrustrate sana, kwa sababu kuna kipindi mamangu namuona kabisa ananitizama, na sasa hivi na recall naona kabisa, lakini hana jibu. Yani kila akifikiria naona hapana, mwanangu bwana hawezi kuwa ya au anamsingizia, kwa sababu hata kuna watoto pia wanaweza kawa wanabaka wafanya kazi ndani, lakini ukienda kumwambia mama anakuambia hapana, mnamsingizia. So ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kama mzazi alikuwa anakataa, na sio kosa lake, ni kwamba knowledge tu alikosa. Vitu kama hivi ambavyo mimi naviongea, mzazi akikaa sasa hivi na akisikiliza anaona kabisa okay, kumbe kuna umuhimu wa mimi kukaa na mtoto wangu na kuanza kuongea masuala 1 2 3, au kuna umuhimu wa mimi na mtoto wangu kukaa pamoja na kumfanya yeye awe comfortable na mimi na kunieleza wote ambao unaweza likamtokea either shuleni, either wapi, either wapi. So nilipokuja huku the formula ikawa tofauti. And then huku sasa kila mtu yeye yuko na busy zake. Hakuna mtu akaweza kunisikiliza, mbona huyu kama ana tatizo, mbona huyu kama anatembea upande, kila mtu yeye yuko na mishe zake. Kwa hiyo hata kuna issue sasa kutokea, mimi nilikuwa na sneak out at night. Naenda kwa neighbor, natoka usiku natoroka nyumbani naenda kwa neighbor. Ikaja ikajulikana. Aunti yangu alipokuja kufahamu alichokifanya sasa, badala akae na mimi mtoto wake, aniulize mbona hivi? Shida ni nini? Yeye alichokifanya moja kwa moja kaenda kwa yule jirani akamwambia, mtoto wako anamharibu mtoto wangu. So mimi kusikia yule alivyonipigia simu alivyoniambia, nikamwambia this is not right. Kwa nini auntie hajakaa na mimi chini? Na laiti angekaa na mimi chini, mimi ningeweza kumwambia kila kitu. Auntie, mimi 1 2 3 4, auntie mimi najisikia 1 2 3 4, auntie hii ilitokea mimi imekuwa hivi na hivi na hivi. Na hii urge naisikia mpaka sasa hivi. Sijui nini nifanye. Angeweza kunishauri na angeweza kunicounsel na kuniguide, probably labda hata ningekuwa mkubwa nisingetoka kwenye mienendo ya maisha ya kawaida. You understand? Kwa sababu nilikuwa nimepata ile counseling na guidance toka nikiwa mdogo. Sasa na ndio vitu ambavyo victims wengi wanakosa, ile guidance na counseling. Na mwisho wa siku mtu tu anakuta ile darkness inside inamzingua, inamchanganya, maana kwa mtu anakurupuka anafanya vitu ambavyo hata havina kichwa wala miguu, sababu ya ile kitu ambacho tayari amesha experience akiwa mdogo. So alipotoka mimi nikashtuka, nikamtumia auntie message. Nikamwambia auntie, lakini ulivyofanya sio vizuri. Wewe ulikuwa unatakiwa kukaa na mimi chini mwanao uniulize kwa nini hichi kimetokea. Shida ni nini? Source ni kitu gani? Lakini sio unakwenda kwa mtoto watu unamwambia tena mama yake kwamba mtoto wako anamharibu. What if mimi ndo namharibu yeye? Auntie toka siku ile hakuwahi kuongea na mimi. Na mpaka leo hii hataki kuongea na mimi. Kisa tu nimemwambia hivyo. Lakini on the other side kafanya makosa. Japokuwa ni mkubwa lakini amekosea. Angekaa na mimi chini, nafikiri kuna vitu vingi sana angevijua kuhusu mimi. Na angejua ni jinsi gani angeweza kunisaidia. Ni kwa sababu hakutaka kujua source. Wao quickly walikuja tu kwenye judgments and assumptions zao wenyewe. Hata mimi mwenyewe pia kwa upande mmoja ama nyingine wamezidi kunisokomeza kwenye matope na madimbwi ambayo nimeyapitia hivi katikati.
Wewe kwa nini labda wewe huoni kwamba nawe ulikuwa una makosa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ulikuwa na uwezo pia wa kumweleza kabla yeye hajakufuata na kutaka kujua nini kinaendelea?
Shida ni kwamba unaweza ukamueleza mtu alafu mtu akaona muongo. Ushawahi kusikia cases za wazazi ambao wanaambiwa mfanyakazi labda anaenda anamwambia, au hata mtoto mwenyewe anamwambia bwana mjomba wangu, au kuna cases zipo nyingine ambazo mama yuko na boyfriend wake, boyfriend anabaka mtoto wake, mtoto akimwambia mama, mama anampiga mtoto, anamfokea mtoto. Sometimes anaweza hata akamwacha, yani akamtelekeza tu kwa sababu tu kaongea ukweli. So as a kid nilikuwa na fear vitu vingi sana kwamba nikimueleza, alafu at the same time mimi nilikuwa sitaki kuamini kwamba auntie naye ameshajua hichi kitu. You understand? And the fact that huyo jamaa alisha kuniambia kwamba ukishia kusema chochote, alikuwa ni teja. Alafu sasa alikuwa kirukaga sana ukuta nyumbani, daddy nilikuwa namsikia akimkimbiza, afu huko namuita jina lake. Kwa hiyo ile swala mimi kuongea, nitaulizwa labda yuko wapi, labda ataenda atamfuata. So kumfuata alafu itakuwa ni issue nyingine, alafu labda huyu anaweza akatoka akaniua. Hiyo as a kid yani unakuwa unafikiria vitu vingi, hofu nyingi unakuwa nazo. So yeah, that's what happened. Nikashindwa kuongea. Na unaambiwa hakuna mtu ambaye ni rahisi sana kuwa manipulated na watu wanachukulia kama sababu ya kuwaumiza kama watoto. Na mimi kama mtoto ningeulizwa kwa nini unafanya hivi? Yaani kwa taratibu, unajua mtoto una hiyo njia ya kuongea naye. Kama yule mtoto ambaye nilimchukua Vingunguti nikaenda naye kufanya interview.
Juzi kati tu hapa nilikuwa hapa hapa salon. Yule jamaa, yule mtoto tulikuwa tunamuuliza, kuna watu walikuwa wanamuuliza lakini alikuwa haongei. So tukatokea tukampa pipi, tukampa juice, tukaongea naye vizuri, aliongea kila kitu. Mimi nimebakwa, babu ananipa 200, ananibaka, anakubaka wapi? Unampa pipi, unaongea naye, unacheka naye, alikuwa ananibaka kimbele. Lakini kwa sababu kuna watu walikuwa wanamuuliza kwa pressure na panicking, alikuwa anashindwa kuongea. Umeelewa? So hata wangekaa na mimi vizuri wakaniuliza very calmly, mimi nahisi ningeongea vitu vingi sana na wangejua source ni nini na shida iko wapi na wangejua ni jinsi gani ya kunitreat. Lakini walishindwa. So mwisho wa siku nikajikuta mimi naingia kwenye vitu ambavyo ndo kama hivyo, nikawa nimepoteza formation sasa ya maisha. Kwa sababu hata nilivyokuwa nikiwa mkubwa nilikuwa natamani sasa kutaka kujua kuna watu kama mimi inakuwaje, mbona hivi? Na kitu ile the fact kwamba ndugu zangu mimi walikuwa wakipendwa vile, wanaenda harusini, wanavaa makeup, wana wear makeup, wanavaa dresses na nini, wanachana nywele zao vizuri. Wana tenga kwa that pia psychologically imeni affect. Na hili jibu kamili nimekuja kulipata juzi. Uliza babu, kwa nini mimi watu walikuwa wananitenga sana? Sio ndugu, toka mamangu amefariki. Kwa nini walikuwa wananitenga? Akaniambia watu walikuwa wanakutenga kwa sababu wewe ulikuwa tomboyish. Lakini nikamwambia wao kama walezi ama wazazi hawatakiwi kufanya hivyo. Mimi nilikuwa na miaka 13. Mimi niliondoka nyumbani na miaka 14. Yaani mimi natumia toka mamangu amefariki maisha yangu mengi sana nimetumia kuishi mtaani na kujitegemea mimi mwenyewe mpaka sasa hivi na miaka 23. Kuanzia mwaka 2010 sijakaa nyumbani sana hapa katikati. Kwa maisha yangu mengine, miaka yangu mingine yote nimetumia nikiwa nje ya nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa najilea mwenyewe, najihudumia mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe ninazozijua mimi, nikajiingiza kwenye makundi ambayo yani hata sasa hivi nikikaa nikifikiria nikiona Mungu amenitoa kule naona thank God. Yeah, so nikamuuliza akaniambia wewe kwa sababu ulikuwa tomboy. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa mdogo. You understand? Na maana mimi kuwa tomboyish watu wamenikataa. Je, sasa hivi sasa nimekuja kubadilika and najaribu kujirebuild na yeye najaribu kujifunza tena upya kila kitu. Yani kila kitu katika maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa sijui mtu akiumia anakuwaje, kwa sababu nishaumizwa nilipokuwa mdogo. Nisha experience vitu vingi sana vibaya nikiwa mdogo. So nilikuwa sijui hata mtu akipenda anakuwaje, nilikuwa sijui. Kwa kila mtu akija mimi hata washikaji zangu kama hivi mtu akija tunaongea tu fresh fresh, yani nilikuwa sina ule roho ama nilikuwa sina ile moyo wa kiubinadamu kwamba sijui kitu gani, yani sijui mtu akiumia, sijui mwenyewe nikiumia nakuwaje, hata sijui nikiumia mimi vipi na feel. I'm reteaching myself, naanza upya na maisha. Kwa hiyo ina maana wale wangeweza kuni hold mimi mkono toka kipindi cha kwanza ambapo hawakuniacha, basi mimi ningeweza kuwa mtu wa tofauti sasa hivi. Tofauti, wala nisingepitia vitu vyote ambavyo nimepitia. Lakini unaambiwa thank God. Ndio maana sasa hivi that I'm going to church na naomba na nasali na kila siku namuomba Mungu aniongoze katika njia ambayo inampendeza yeye. Nikaja kukuta kitu kwenye scripture inasema atakayemwacha baba, mama, ndugu, familia, mali, nini kila kitu, mimi nitampa maradufu ya. So na nilivyokuja kufanya testimony kwenye church ya kwamba mimi nilikuwa mtu huyu na sasa hivi nabadilika, nataka kuwa mtu wa aina hii na nimeshabadilika, Mungu atanisaidia nitazidi kubadilika zaidi. Nikaja kupata family ambayo ya watu baki kabisa, ila najua Mungu ameiweka hiyo kwa ajili yangu, ameweka wale waje wanishike mkono mimi nisirudi nyuma tena. So kama Mungu ameweza akaniletea watu kwa sababu nimemuomba, akaniletea watu ambao wanashika mkono mimi na wao wananipa mimi nguvu, wananipa hope ya kuto kuangalia nyuma. Yaani it's like kama amenipa sababu ya mimi kuto kurudi nyuma kwamba okay, wewe ulihitaji family. Sio kuwahi kushikwa mkono toka mama yako afe, sio kuwahi kupewa guidance, sio kuwahi kuaminika kwamba unaweza ukabadilika. Ah, family hapa sasa. Tuone utafanya nini. Kwa hiyo ile mimi kila nikitizama wale watu ambao wananipenda sasa hivi, kila nikitizama ule upendo ambao Mungu sasa hivi ananipa, naona ya kwamba ni neema ambayo amenipa na ni nuru ambayo amenipa ili nisiweze tena kurudi nyuma. Sasa what if kama hii sasa hivi imenipa mimi tumaini kubwa katika maisha ya kusema kwamba nataka nisonge mbele. Makosa yangu yote ambayo niliyofanya namuomba Mungu ayafute, atoe kabisa kule niende kuwa mtu mwingine tofauti. Je, wangenishika mkono familia na sio kunitenga na sio kuniacha, ningekuwepo wapi mpaka sasa hivi?
You understand? So the thing is, hawakutaka kunipa encourage, hawakutaka kuni encourage kwamba okay, you know what daughter, vitu hivi vinapitia, watu tunapitia. Sisi wenyewe labda, kwa sababu mimi ndugu familia yangu ilikuwa wanajifanya wao hawajawahi kukosea. Ni mimi mpaka nimekuwa niko naona labda wale ni perfect, hakuna watu perfect kama wao. Right now nimekuwa I know that hakuna mtu ambaye kukamilika. So wangenikuza katika malezi ambayo najua okay, hata sisi pia tumekosea. Hata mimi mjomba wako unaniona hapa nishakosea sana. Probably labda nishai kumtesa auntie yako, au nishai kunywa pombe, au nishai kupotea reli sometimes, nishai kupotea katika maisha ya kawaida, lakini umeona sasa hivi hapa nilipo ni kwa sababu nimetaka kuchange. So kuna zile encouraging words unampa mtoto mpaka akikaa anasema okay, so kumbe it's possible hata mimi pia kubadilika au mimi pia kuwa sawa, kwa sababu mbona uncle alipotea moja mitatu lakini kawa sawa sasa hivi. So hakunaga zile na hiyo ni sio familia yangu tu, nafikiri ni Tanzania nzima. Hakuna hizo vitu za mzazi na mtoto kukaa kuongea masuala moja mbili tatu. Wewe ukikosea ni viboko na masimango,